Ahadi zake. Nilishakwambia huko nyuma, mwanatheolojia mmoja nisoma kitabu chake akachambua kwa habari ya mistari inayozungumzia uponyaji wa kimungu, akagundua kwamba kwenye Biblia nzima kuna maandiko karibu 150 yanayozungumzia kuhusu uponyaji wa kimiujiza kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba jambo la uponyaji wa kiroho na wa kimwili ni wa muhimu sana, na ndio lengo la Yesu kuja duniani. Kwa hiyo hebu tusome maandiko haya katika Kutoka 23:25. Na ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu alizungumza na wana wa Israeli. Kumbuka wakati ule kwamba walikuwa kwenye safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Mungu alipokuwa anazungumza maneno haya, Mungu alikuwa anamtumia Musa, anasema naye, alafu anawaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kwamba Mungu anashughulika sana na watu wake waliotubu au watakaotubu. Kama utatubu, kama uko ambaye uko unanisikia, utaamua kugairi na kuacha dhambi, Mungu lazima atakuponya tu. Kama nilivyosema jana, Mungu anatuponya kwa faida. Kwa hiyo hii ni moja ya ahadi ambazo Mungu amesema. Kumbuka somo langu nilivyoanza kwamba uponyaji ni sehemu ya ahadi kati ya ahadi ambazo Mungu ametuahidia kutuponya rohoni na kutuponya mwilini, na pia ni sehemu ya baraka ambazo Mungu anataka tuwe nazo. Na ndio maana ukisoma waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 2 unaweza ukaona jinsi gani Yohana anavyomwombea Gayo. Na kumbuka kwamba sisi watumishi wa Mungu tuna mamlaka ya kuomba jambo lolote, na Mungu ametupa mamlaka hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilipokuwa ninatafakari, Mungu akaniambia mimi sio Mungu wa mapepo tu au Mungu wa majini, ni Mungu wa wote wenye mwili. Lile andiko katika Yeremia alinifafanulia kwa mapana na marefu sana, kwa sababu kulikuwa na mtu amekuja ana madeni miaka ya nyuma kidogo, tena ilikuwa ni Masasi hapa nienda kuhubiri. Baadaye yule mtu anataka kujinyonga. Wakati nahubiri mkutano, Mungu akanipa neno la maarifa kukemea ile roho ya mtu anayetaka kujinyonga. Nikalisema lile neno kwamba wewe unataka kujinyonga. Alikuwa na madeni kama milioni 15, ni zamani kidogo. Sasa yule mtu alishafikia kwamba anataka kujinyonga kwa sababu ya madeni. Nikamwambia, nilipolitamka lile neno, baada ya mkutano akaja yule mtu mbele. Akaniambia, mtumishi, nataka nikuone. Ambia mimi nina madeni na hapa leo nilijipanga kwenda kujitundika, kujiua kwa sababu ya madeni. Kwa nini ujiue wakati tumaini lipo? Kwa nini ukate tamaa wakati tumaini lipo? Nikamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, mimi nataka nilipe haya madeni. Nikapewa katika Wafalme wa Pili kuhusu yule mwanamke aliyekuwa na madeni, mke wa nabii. Mume wake alikufa, alikuwa mtumishi wa Mungu, akamwachia madeni, na aliyekuwa amemdai akamjia, akataka kuchukua watoto. Na kanuni ya Agano la Kale, ulikuwa unaweka rehani ya watoto, unaweka dhamana ya watoto. Kwa hiyo sasa aliposhindwa kulipa deni yule mtumishi wa Mungu, yule anayedai akamwendea yule mama akasema, bwana, umeshindwa kulipa madeni, nachukua watoto wakawa watumwa. Ina maana akiwachukua inakuwa ni mali yake kabisa, anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo kilichotokea, yule mama aliyekuwa anadaiwa kwa sababu ya mkini alikuwa na ndugu zake, akashindwa kulipa madeni, akaona hapa yuko mtumishi wa Mungu, akasema naenda kwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kuna mambo kibinadamu hayawezekani, dawa yake lazima utuone watumishi wa Mungu. Na ndio maana tumetangaza kongamano hili ni la watu wote, la watu wote bila kubagua dini wala rangi wala kabila. Ili kongamano kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Kuna mengine hayawezekani, umejitahidi umeshindwa, lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Sisi tumepewa mamlaka ya kuomba. Na nilipoomba, niliporudi baada ya wiki moja, yule ndugu alipata kazi, akalipa madeni yake yote na akawa amempa Yesu maisha yake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu ametupa mamlaka kuomba, na ndio maana hapo ukisoma kuhusu wana wa Israeli Mungu anazungumza vizuri sana, anamwambia Musa, waambie nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakayebarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ina maana hata kama uko duniani ukiugua, Mungu ameahidi kukuponya. Hata kama uko nyumbani, popote unanisikia, una magonjwa yaliyoshindikana, kansa, HIV na magonjwa yote unayojua, bado liko tumaini kama utaamua kugeuka na kumpokea Yesu. Haleluya! Kama wewe ambao hujaokoka. Na hii inaonyesha maandiko waziwazi. Ukisoma ile Ayubu sura ya pili, Ayubu nilikuwa ni mwenye haki. Ukisoma sura ya kwanza inazungumza ni mwenye haki. Kumbuka msingi wangu wa somo langu kwamba shetani atashughulika na mambo mawili makubwa. Naomba ukae nalo hili. Atashughulika na uchumi, alafu baadaye anapiga magonjwa. Na ndicho anachokifanya sasa hivi. Sasa ukisoma sura ya kwanza utaona shetani alishughulika na uchumi wa Ayubu. Kazi ya shetani ni kuhakikisha anaharibu biashara. Kazi ya shetani anahakikisha anaharibu miundombinu, mipango yako yote ya uchumi. Sio mpango wa Mungu tuwe mafukara, tuwe wahitaji, sio mpango wa Mungu. Anayeshika uchumi ni shetani. Jamani, mnanielewa? Shetani ndio amekamata. Baada ya anguko, kila kitu ana control yeye. Sasa huwezi ukachukua hivyo vitu bila nguvu, na ndio maana sisitiza nguvu, na nguvu haziji bila Yesu kukabidhi maisha yako Yesu. Haleluya! Yaani kama unataka unyang'anye na kumiliki uchumi wa dunia, lazima uwe na nguvu. Soma maandiko yako Luka sura ya 4 uone shetani alivyokamata uchumi wa dunia hii. Na ndio atatumia uchumi huu kurubuni dunia, kutawala dunia. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7 pale utaona jinsi alivyomwendea Yesu wakati amefunga. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Anasema akamwonyesha Yesu, akamwambia, unaona haya yote haya, ukinisujudia yatakuwa yako. Unaona, shetani anataka aabudiwe, na ndio maana wengi leo baadhi yao wasiomcha Mungu wanaamua kutoa kafara za watoto wao, wanaamua kuua ili wapate utajiri, lakini utajiri wa mateso. Shetani hawezi kukupa kitu kirahisi rahisi. Hata kama akikupa lazima ugharamie, lakini uko utajiri utokao juu kwa Mungu wetu aliye hai. Huwezi ukageuka alafu Mungu akuache kama ulivyo. Anasema akamwonyesha kwa dakika moja. Anasema unaviona hivi vitu vyote viko mikononi mwangu. Hilo neno hilo ukisoma hiyo sura hiyo ya 4 Luka, anasema kwa maana viko mikononi mwangu, nami humpa yoyote nimtakaye. Yaani baada ya anguko, pesa, mali, kidhahabu, fedha, almasi, vitu vyote vimekamatwa na Lusifa, viko mikononi mwa shetani. Anasema nami humpa yoyote kama nipendavyo. Nasikia hiyo? Sasa huwezi ukaingia kwenye nyumba ya shetani ambaye ndiyo dunia hii bila nguvu. Ndio maana alienda kushughulika na uchumi wa Ayubu. Tunaposema kupona, tunatakiwa tupone rohoni, lakini na mwilini, uchumi wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anataka Mungu tupone uchumi wetu. Anataka tupone kati ya vitu vinavyowachanganya watu mpaka wafanye mambo ovyo kwa sababu ya uchumi mgumu. Hebu nielewe hapo. Unanielewa sijui? Unanielewa sijui? Shetani amekamata uchumi, amekamata mali, amekamata pesa. Huwezi kupata hivi hivi mpaka umshughulikie. Sijui unanielewa? Unanielewa? Sasa hivi ndio amekazana kwa sababu anataka kutawala dunia baada ya kanisa kunyakuliwa. Ndio maana anahakikisha katika nchi mbalimbali analeta vitu vyake. Ameandaa mtandao wake wa kukubali ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake kuoana, wanaume kwa wanaume kuoana, ndio wanapata misaada. Sikilizeni, hutakiwi kumsujudia shetani, hutakiwi kumwabudu shetani. Nataka nikwambie iko njia, ndio maana nimekuambia lazima upone ufahamu wako Kwamba uchumi Mungu amekusudia, lakini ili kuweza ni lazima ujae nguvu. Kuchukua hivi hivi. Huwezi kukemea shetani hivi hivi, toka shetani, toka wewe, atakuangalia tu. Inatakiwa nguvu ya Mungu. Na ndio maana ukisoma ile Mathayo 12 mstari wa 28 hadi 29. Ukisoma hiyo sura ya 12 yote, wakati Yesu anafanya huduma, anakemea pepo, anaponya wagonjwa, Wayahudi wakawa wanasema anatoa mapepo, anaponya kwa mkuu wa shetani, mkuu wa mapepo. Sasa Yesu anakanusha, anaeleza ni nguvu gani inayotoa pepo na kuponya wagonjwa. Mstari wa 28 anasema hivi, anazungumza, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshawajilia. Yaani mashetani, mapepo hayatoki kwa akili kusema. Na ndio maana unaweza kusema kwa jina la Yesu, hamna kitu kinachotokea. Inategemea nguvu gani ulio nayo. Ndio maana leo watu wanatafuta visaidizi, maji, mafuta. Pepo haitoki kwa mafuta, hata umwagie nyumba nzima, uoge, unywe, ufanye chochote, pepo haitoki kwa maji, haitoki. Sasa watu wanatafuta visaidizi. Shetani haogopi. Sijui vinaitwa vifaa vya kiroho. Hakuna cha kifaa cha kiroho. Kifaa cha kiroho ni Biblia tu peke yake. Haleluya! Kifaa cha kiroho tulichopewa ni Biblia, neno la Mungu ndio lenye nguvu. Ndio maana Yesu anasema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umeshaajilia. Huyu mtu anatakiwa atubu, amwamini Yesu, ajazwe na Roho Mtakatifu. Akisema kwa jina la Yesu, kitu kinatokea. Haleluya! Ndio anachotaka Mungu. Utanywesha maji, utalishwa sabuni, utatafuna chumvi, utatafuna kila kitu. Nataka nikwambie matatizo yatasimama kama mlima. Dawa yake ulijue neno na ulipokee neno na ujae nguvu ya Mungu. Hiyo ndio dawa. Haleluya, haleluya. Usidanganywe na vifaa vya kiroho. Hakuna cha kifaa cha kiroho. Ni utapeli wa wajanja wajanja. Na wanachukua hela za watu na vinauzwa vifaa vya kiroho 100,000, 50,000. Wewe nunua tu, matatizo yatasimama tu. Nunueni tu, si nyinyi mnataka kuliwa, kutapeliwa. Mnataka kutapeliwa, lakini nataka nikufundishe hili neno likutoe huko. Kama unanisikia nyumbani, likutoe huko. Kama umehudhuria hapa ibada, ulikuwa na vifaa vya kiroho, nataka nikuambie havisaidii vifaa vya kiroho. Kifaa halisi ni neno. Biblia ndio kifaa tulichopewa. Tukitamka kwa jina Yesu inatoka. Haleluya, haleluya. Akawafahamisha Wayahudi. Sasa nikitoa pepo kwa Roho Mungu, ufalme wa Mungu ushawajilia. Anatoa sasa angalizo. Anasema ama awezaje kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu asipomfunga yule mwenye nguvu, ndipo atakapoweza kuteka vitu vyake. Sasa hii dunia ni nyumba ya shetani. Dunia sio dunia salama sasa hivi. Hata kama tunajenga, tunaweka miundombinu, lakini sio mahali salama. Nitazungumza Jumapili vizuri ili uelewe. Hii dunia inaenda kupigwa mapigo ambayo haijawahi kutokea. Hakuna mfalme, hakuna rais, hakuna jemedari atakayeweza kuhimili wakati wa dhiki kuu. Kuna dhiki kuu inakuja, lakini kabla haijaja, Mungu ameliandaa kanisa kuleta mapinduzi. Ameandaa waliotubu na watakaotubu kuleta mapinduzi makubwa ya kiroho. Sikilizeni, Mungu amekuandaa wewe, hata kama uko nyumbani, Mungu anakutaka wewe akutumie kwa viwango vikubwa ili shetani akimbie, mapepo yakimbie. Ndio maana ukisoma Ayubu alipojaribiwa alisimama kwa sababu alijaa nguvu ya Mungu. Ukisoma alivyoshughulikiwa uchumi, ndio maana nimekwambia anachoshughulika ni kubana pesa. Siku moja nilikuwa nahitaji pesa, sio kama nilisema hapa, pesa kama milioni za haraka sana, kama milioni 3. Nimechangisha pale kanisani kama miezi mitatu minne, hali ngumu. Watu hawana hela. Sauti kanijia ya Yesu inaniambia, George, hela zipo. Jamani, hela zipo. Ziko kwenye mitungi.
Jamani, nawaambia kweli, hela zipo, watu wamekalia mahela, mabilioni ya hela. Sauti ikanijia, niambia George, pesa ipo, kwa nini unahangaika? Mimi sio Mungu wa mapepo na majini, ni Mungu wa wote wenye mwili. Unaweza kuamuru hiyo nguvu ya kutoa pepo inaweza kwenda kukamata mtu akaleta pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Karabosekerebo. Nisikilizeni, iko nguvu ya Mungu, sisi tuiruhusu tu. Nataka nikuambie, kazi ipo, biashara ipo, yani mitaji ipo, wewe ni nguvu tu. Jamani, nafundisha hapa, nasema nguvu, tupate nguvu. Sema sasa nifanye, naambia nakutaka siku tatu hizi wewe na mke wako kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 kuomba. Alafu na usiku kuanzia saa 4 mpaka saa 12, siku tatu non stop, hakuna kusimama. Alafu usiombe maombi mengine, ni hela tu. Jamani, nazungumza sio kwa hadithi, nazungumza vitendo. Tutaweza kuishi kifalme kwenye dunia hii kama tutaruhusu nguvu ya Mungu.
Amen.
Watu hawaombi. Ndio maana ukiomba kidogo dakika 2 umesinzia, hata mchana unakoroma. Jamani, shetani anajua ukiwa na nguvu ya Mungu utaharibu utawala wake, utapata vitu vyako. Ndio maana anazuia nguvu. Anazuia watu wasijazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Anajua utaharibu utawala wake, maana utaomba sana. Nguvu ulizonazo utajipima kwa kiwango chako cha maombi. Jamani, mnanielewa? Nguvu ulizonazo pima kiwango chako cha maombi. Unaomba dakika ngapi, masaa mangapi? Na ndio maana kuambia tuna uwezekano kuondokana na umaskini, tuna uwezo wa kufanya biashara, tunaweza tukalima, lakini kwa nguvu ya Mungu utafunguliwa ufahamu, ufanye biashara gani, ufanye kazi gani, ufanye kitu gani. Kama nguvu haipo, akili na lala hii. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Tunapozungumzia ni muhimu kupona, ni lazima tufunguliwe ufahamu, tuelewe umuhimu wa nguvu za Mungu. Kilichotokea, nikamwambia mama, hapa tumechangisha imeshindikana. Sasa hapa kwa miaka ya nyuma kidogo, saa 4 kuanzia kesho, alafu hatuli, tutakunywa maji tu kwa sababu ya kupata nguvu ya kuzungumza. Siku tatu kunywa maji tu. Sasa wewe kama unafunga gia, unapiga kwamba masaa 12, ukiona hamna, ongeza gia.
Kweli.
Piga uji wako au maziwa yako. Ukitoka hapo ukiona namna gani, piga maji yako. Ukiona namna gani, piga kavu.
Amen.
Si mnanielewa? Yaani lazima uweke juhudi kwenye mambo ya Mungu. Kanisa limekuwa nyonge ni kwa sababu watu ni wavivu, wanangojea kuombewa. Nimekuambia hapa hatufundishi, hatuombei, tunakufundisha namna ya kuomba, namna ya kupigana na shetani. Mimi mchungaji wangu marehemu alinifundisha sana kuomba. Yule mzee alikuwa ni muombaji sana. Ilikuwa jioni tukishafanya ibada tu saa 4, yeye unasikia na unguruma, ukilala wewe unakuta na unguruma tu. Usiku kucha na unguruma. Usiku kucha na unguruma. Basi tukaanza siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza Mungu ananiambia msiombee kitu chochote. Unajua tatizo ni hili. Ukiambiwa na Mungu ombee kitu usikanyage kanyage kulipua lipua. Unaombea, unapanga maombi matano, alafu yote haya hayafanikiwi. Wewe kama umetarget moja, shughulika na hilo moja mpaka. Kama umepanga matatu, haya kwa mwaka malengo yako matatu, na shughulika na haya mambo yanayoniumiza na kunitesa, shughulika nayo hayo matatu mpaka atokee.
Amen.
Sio unakanyaga hapa, Baba katika jina Yesu, katika jina Yesu, ninakushukuru kwa jina Yesu. Haya, Baba naombea na hili na hili. Unaombea mambo 20 kidogo, yote haupati. Uwe na malengo. Sasa unakanyaga kidogo hapo unagusa. Au baadaye unasema asante Baba, umetujibu, umetujibu. Ah, wapi umeshindwa wewe? Ngoma nzito hiyo. Yaani hapo umeshindwa, nashukuru najifariji Baba umeshanijibu. Hamna. Lazima ukomae. Lazima upigane mpaka kitu kiwe. Nikamwambia mke wangu hapa nimeshughulika na pesa. Tumechangisha tumeshindwa. Watu hawana hela. Sasa tuombe. Siku ya kwanza saa 4 tumeanza kupiga. Piga Saa 4, saa 5, saa 6, kufika saa 6 yani jua linawaka, tunaanza kusinzia. Nikasema aya, tumelala usiku kucha, usingizi unatoka wapi? Nikastuka, wewe hujawahi ona hii inatokea hii? Yaani unapanga maombi, umelala usiku kucha, hujakesha, alafu unaingia kwenye maombi saa moja tu unasinzia, unakoroma, krrrr, krrrr, unapandisha milima. Nikasema mama, adui hapa tumeingiliwa, tukemee, vunja, bomoa, haribu, teketeza. Yaani ilikuwa sio maombi Baba tunakushukuru, Baba tuna, ni maombi ya kupigana, ya kugonga, kuvunja. Yaani maombi, unapoingia kwenye kuomba, kama unashughulika na jambo gumu, piga hasa. Kama unashughulika na uchawi, vunja, vunja, haribu kabisa. Nikaambia mama, hapa tunavunja, tunabomoa, tunaharibu. Hakuna msamaha juu ya shetani na mapepo yake na wachawi wake. Hao ndio wanaoshika uchumi. Hakuna msamaha. Piga kweli. Kaambia mama tupige, vunja, bomoa, haribu, teketeza. Akani, yani ilikuwa ni maombi. Yaani tukisema hivyo tunaona kama maombi yanaturudia. Yaani hapo unakutana na zege hapo. Na ukiombea hela, nakwambia wewe kuna kazi. Sio mchezo. Anasema viko mikononi mwangu. Anaposema viko mikononi mwangu ni kweli amekamata uchumi wa dunia. Anasema humpa yoyote nimtakaye. Sasa umnyang'anye, yani na maana unapoingia kwenye maombi unaingia kwenye utawala wa giza wa kishetani, unaenda kupambana naye. Kwanza unapambana na majeshi yake, malaika walioasi, alafu ndio ukachukue pesa. Hakuachii hela hivi. Hakuachii. Hawezi kuachia. Na hapa ndio shida, watu hawajajua. Tumeomba, tunaomba kama tunagonga jiwe. Yaani nilikuwa naona kama nagonga jiwe. Kuanzia saa 4 mpaka saa 12 tumejifungia ofisini. Hiyo ilikuwa ni ya asubuhi. Jioni ile tukaenda kuchemsha chemsha maji kidogo tukanywa, tumepumzika, tumelala saa 4 tukarudi. Siku ya kwanza piga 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 piga, naona giza tu, yaani kila ukigongo nakuta kama mzege fulani. Yaani ombea vitu vingine lakini sio swala la hela. Yaani ukiombea vitu vingine rahisi, lakini swala la hela wale waombaji wanajua. Hela shetani hawezi kukuachia. Anajua ukipata hela utamtumikia Mungu kisawasawa, utamtolea Mungu kisawasawa, hutamkosea Mungu. Anajua shetani. Ndio maana anabana uchumi wote wa dunia. Kwa nini aliharibu kwa Ayubu sura ile ya kwanza? Ili ataka kumtoa kwenye imani. Unajua shetani anapiga uchumi ili akutoe kwenye imani. Ule rushwa, kama ni mfanyakazi ale rushwa, Mkristo asitoe mafungu ya 10, ataona hela ni ndogo. Ndio maana wengi hawatoi mafungu ya 10 kwa sababu ya uhitaji. Shetani anatumia chombo hiki cha uchumi ili kulikosesha kanisa, waache wakati wa unyakuo watakuwa wanahangaika. Ndio maana sasa hivi watu wanahangaika huko na huko. Amekamata uchumi uhangaike. Sasa lazima tujue sasa kupata uchumi huu lazima tujae nguvu pamoja na maarifa, pamoja tunafanya biashara, lakini bila nguvu ya Mungu huko duniani wanatumia nguvu za giza, wanatumia uchawi wa dunia. Ukiona anafanya biashara kama hajamjua Bwana, hajaamua kutubu, hajaamua kuokoka, uchawi ni namba moja. Ushirikina ni wake, mapepo ni yake, ndondocha ni zake. Yaani hiyo ndio kanuni ya duniani. Sasa kama kwenye mtaa, kwenye eneo umekaa na wafanyabiashara wamefugafuga majini na ndondocha, wewe ndio unaendaenda, huna nguvu, utategemea utapata wateja wewe? Hamna. Na ndio maana kufundisha maisha, ndio maana nimekuambia lazima tupone katika maeneo yote ya uchumi. Kilichotokea ule usiku ndio nikaona, nimeomba kufika saa 9 hivi, ndio naona kwa mtu kwa mbali amebeba boksi. Kama niliwahi kusema, amebeba boksi anataka kuniletea. Yaani namuona kwa mbali kama hapa na kwenye mlango ule. Lakini hapo katikati kuna mijitu kama misita hivi imekaa na mikuki myeusi na macho mekundu. Unajua ni mashetani, mapepo. Sasa wana mikuki wamesimama namna hii. Kila kitaka kupita wanamzuia. Kila kitaka kupita huko wanamzuia. Kila kitaka kuzunguka wanamzuia. Nikauliza kwenye ile maono, sio usingizi wala ndoto, naota ndoto, ni maono. Nikauliza Yesu nini? Nasema unawaona hao? Unaliona lile boksi? Hizo ndio pesa zako. Sasa huyu mtu anashindwa kupita hapo. Au unawaona hao jamaa hao wekundu hao na midomo mekundu, macho mekundu.
Weusi. Ambia hayo ni mapepo hayo ndio anayezuia. Sasa pambana naye. Nikakemea, nikakemea mpaka asubuhi, jamaa amekaa pale pale, jamaa anahangaika. Asubuhi nikaenda kupumzika. Kurudi mchana, kila kipiga siku ya tatu sasa. Piga piga wako pale pale mpaka nasinzia. Mapepo ovyo jamani. Yaani mpaka unasinzia, unakemea wewe. Mpaka unafika mahali unasema, jamani kazi. Usiku nikarudi. Wako pale pale. Hawatoki. Na ndio maana nakwambia lazima ulenge shabaha. Piga pale pale, piga kama kitu, piga, piga mpaka palainike, patoboke. Huwezi kupata vitu kirahisi rahisi. Dunia hii ameikamata shetani. Jamani, mnanielewa? Amekamata shetani vitu vyote vizuri vya watu wa Mungu amekamata. Ndio maana anasema humpa yoyote nimtakaye, kwa sababu iko mikononi mwangu. Jamani, mnanielewa? Ndio maana alishughulika na uchumi wa Ayubu. Piga mifugo, piga watoto, ua kila kitu. Shetani kazi yake ni kuua na kuharibu na kuchinja. Yohana 10:10. Shetani ndio anayeharibu biashara. Shetani ndio anayeharibu mipango yako ya kiuchumi. Shetani ndio kazi yake kuharibu, kuchinja na kuua, ndio kazi. Unaanzisha biashara anaua. Unaanzisha shamba anaua. Kila unachoanzisha anaua. Sasa ufanyeje? Ndio maana nataka nikupe mbinu hii kwamba lazima ujae nguvu za Mungu. Sio kwa ajili ya kiroho tu, lakini maisha yetu hapa duniani. Korabasekerebo. Maisha yetu hapa duniani sio tu kwa ajili ya kubuni kufanya biashara, lakini tunahitaji nguvu ya Mungu. Unajua kilichotokea? Imefika asubuhi saa 12 nikasema hapa sitoki mpaka hawa jamaa watoke. Nikasema hawa mpaka watoke hawa. Yaani unafika mahali ukasirika usema hiki kitu nitang'ang'ania, nitaomba mpaka hawa watoke hawa. Je, umeng'ang'ania mara ngapi? Umeliona tatizo kwenye nyumba yako, umeona tatizo shuleni kwako, chuoni kwako, mambo hayaendi, umeng'ang'ania kwa maombi. Nikaomba, nikamwambia mama, hapa tunaendelea kuomba mpaka hapo, kama tutakesha tena siku ya tatu kuamkia tatu. Kufika saa 1:30 niliuona kama moto unatoka juu. Ulipoteremka ukawalamba wale. Yaani ukatawanyika, ghafla ukayeyuka. Baadaye nikamwona yule mtu kwenye ulimwengu wa roho ananiletea lile box, nikalipokea pa. Baadaye nikazinduka kwenye yale maono. Sauti inaniambia umepokea, umepokea, umepokea. Nikamwambia mama, tumshukuru Mungu. Lakini kazi siku tatu usiku na mchana. Ndio maana tunapapasa papasa kwenye maombi. Tusipapase papase. Sasa tunapapasa kwa sababu nguvu ndogo. Rabasekerebo. Sikiliza, nguvu tulizo nazo ni ndogo za kumkemea tu shetani, lakini sio kumnyang'anya. Na ndio maana Yesu anasema katika Mathayo ile Mathayo 12:29, ama awezaje kuingia ndani ya nyumba mtu mwenye nguvu asipomfunga mwenye nguvu, ndipo atakapoteka vitu vyake. Sasa hii nyumba, dunia ni nyumba ya shetani, vitu amevikumbatia. Huwezi ukaingia kuchukua, ukachukua baraka zako bila kumfunga kwanza huyu mwenye nguvu. Ndio uteke vitu. Kumweza huyu malaika hakunyang'anywa nguvu, aliachiwa kila kitu, na ndio maana anasumbua wanadamu. Nikarudi nikasema twende nyumbani. Sasa nataka kwenda mjini kuangalia barua zangu. Sauti inaniambia rudi kanisani, na mtuma mtu analeta hizo hela. Nilikuwa nataka milioni 3. Jamaa, siwaambii hadithi, nawaambia maisha. Inawezekana. Hela zipo. Hela zipo. Ukiomba ukijaa nguvu anakufungua akili, ni vitu vya kufanya. Hata kama ni biashara, hata kama ni kazi, miradi fulani atakufungua. Pesa ziko. Jamani, mnanielewa? Pesa zipo, shida nguvu ndogo. Tumeridhika na nguvu ya kushinda dhambi na tunaabudu, tunasikia raha, lakini hii nguvu tuliyopewa ni kwa ajili ya kumiliki na kutawala.
Kabaraboshekerebo. Sikilizeni, hii nguvu tunayopewa ni ya kumiliki na kutawala. Jamani, mashetani asile chakula kizuri, waganga na wachawi asile chakula kizuri. Tunatakiwa sisi ndio tutawale, tuongoze dunia hii kama kanisa. Rabasekereboriana. Nisikilizeni, maisha tunaishi sio ya watoto wa mfalme. Sisi ni watoto wa mfalme na Yesu anarudi. Kanisa lazima aliinue. Tunaposema kanisa, washirika. Sisi lazima tuwe taa na chumvi ya dunia, sio kiroho mpaka kimwili.
Amen.
Wachawi wanatamba tu, lazima tuwakomeshe. Sisi tumeweka mkakati pale Mtwara, tunasema wachawi, mapepo hawezi wakatawala Mtwara, na ni mkakati wa kudumu, mkakati wa kudumu. Waokoke au watuachie mji, ndio tuliwaambia waokoke. Hata hapa Tunduru najua kuna mkakati, wachawi waokoke au watuachie mji wetu Tunduru. Sikilizeni, najua huko mkakati hapa kwa mchungaji wenu, wataokoka au watahama, watakimbia, na hakuna kwa kukimbilia, kote huko ni moto, tunatandaza moto. Sasa kilichotokea nini? Nikaambiwa nirudi kanisani. Kaambia mama, utanifuata saa 4 hii asubuhi, kuna mtu anakuja. Ina maana ukijaa roho unakuwa connected na Mungu, unasikia, unakuwa na uhakika. Kilichotokea niliporudi saa 4, ananipigia mama mmoja simu. Yule mama alivyonitajia jina nikashangaa kwa sababu muda mrefu kama miaka 3. Ananiambia, mchungaji George, uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Nikauliza wewe nani? Mimi mama fulani, kataja jina ya mtoto wake, ndio nikakumbuka. Sauti inaniambia ndani mitatu. Huwezi kuamini, ni mtu aliyestaafu miaka mingi. Alafu ni mtu wa kawaida. Nikasema Yesu huyo ndo analeta, ananiambia anakuletea hela huyo. Analeta hela, alafu hajaokoka mpaka leo. Mungu anaweza kutumia mtu yoyote kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wewe kaa na Mungu, nawaambia maisha. Mungu ni tajiri mno. Kama alitumia punda kusema kwa Balaam, kama Mungu alitumia Koreshi kwa ajili kujenga mji wa Yerusalemu na hekalu, Koreshi anamwita mtumishi wake, huyu alikuwa hajaokoka, lakini Mungu akatia roho yake. Jamani, mnanielewa eh? Mungu anaweza akaagiza hao ni malaika wakakutumikia wewe, hata kama huna mtaji au huna kazi, Mungu ataamuru malaika. Kilichotokea nikasema sawa, alikuja na bajaji, alafu uamini kabaka na mbili tu kapauka, huwezi kuamini, kaja na bajaji. Kilichotokea nimeona bahasha tu ameshika, naambia ile bahasha ndio yenyewe. Alafu Yesu mzuri jamani. Jamani, mambo haya yanafanyika kwenye dunia hii tukiamua kuchukua jukumu la kutafuta nguvu za Mungu. Kilichotokea, akaingia ndani, akasema mchungaji, uliniombea biashara zangu, mambo yamekuwa mazuri, yani nimefanikiwa. Sasa nikaona nimekukumbuka sana wiki yote, nikasema nikuletee nini? Kwa hiyo nimekuletea hela kidogo tu, utaona wewe utatumia kwa nini. Nikasema sasa wewe pamoja na kutoa hela utabarikiwa. Maana kanuni ya Mungu ilivyo, hata kama mtu hajaokoka lakini akiwa mtoaji anabarikiwa, ndio Mungu alivyo. Kanuni ya Mungu ndio hiyo. Ila atakachokosa kwenda mbinguni. Nikamwambia sasa unatoa, unabarikiwa sawa. Lakini kuokoka, sema mchungaji, habari za kuokoka niache, niache. Nikasema haya bwana, piga magoti, mimi nakuombea vitu vya mwilini utapata hivi bwana. Nikamwombea akatoka, nikamwambia mama, funga mlango usituone ushirika hapa. Funga funga na funga mlango, anza kuchukua mabunda ile pa la kwanza nimefungwa rubber band, la tatu, la pili, la tatu, mabunda matatu kuhesabu milioni 1, milioni 2, milioni 3. Nikasema haleluya. Mtu ambaye hajamjua Yesu, ndio maana huwa anasemaga pole kwa mtu ambaye unaitwa kanisani. Mungu anasema toa kwa ajili ya kazi, toa kwa ajili ya vyombo, alafu nakatalia hela. Mungu nataka nikwambie ana watu. Na ndio maana kama Mungu anakutuma kwa ajili ya kanisa ili kufanya kitu, fanya.
Mungu ndiye akaniambia huu ndio mtindo wa maisha utakaoishi nao, na ndio mnaoishi nao. Jamani, huu ndio mtindo. Nimejua pa kugema ni wapi.
Amina.
Haleluya! Biblia inasema hivi, utajiri wa mataifa utawasilia nyinyi. Anasema katika Mhubiri, watakuja na kukusanya kwa ajili yenu. Sijui mnanielewa eh? Mungu anaweza kuamuru mtu yoyote. Na ndio maana kwambia tunaposoma maandiko sio kwa ajili ya kiroho mpaka na maisha yetu ya kawaida ya kimwili. Sasa ukiosoma Mungu alimponya Ayubu, ndio maana nimekuambia kupona ni lazima. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10 hadi 40 hadi 17 utaona pale mwisho wa Ayubu. Hata kama umepitia majaribu mazito, biashara zako zimekolapse, yani zimeharibika, kila kitu kimeharibika, usikate tamaa, nisikilize. Au mambo yako, shamba lako mwaka huu mambo hayajawa vizuri, usikate tamaa. Huyo ni shetani alicheza cheza tu. Nataka nikwambie hata kama mambo yako hayajaenda vizuri, kuna mwisho mwema ambao Mungu amekusudia kufanya juu ya maisha yako. Angalia mwisho wa Ayubu. Ayubu alisimama na Mungu. Ayubu alikaa na Mungu. Cha msingi, ishi maisha matakatifu. Sasa mtu asipotaka kutubu na kumrudia Mungu, Mungu ataachilia nini? Ataachilia shetani amtese. Sasa ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, 15 hadi 61 inazungumza hapa, Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Sisi tumekombolewa na laana ya Torati. Sisi hatuna laana na wala tuhitaji kukombolewa kutoka kwenye laana. Jamani, mnanielewa? Lakini nataka nikupe tahadhari. Wengi kweli wamekombolewa, wamesamehewa, lakini wasipoangalia ile laana ambayo Mungu aliisema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 inawarudia. Wengi wanajifanya hatuna laana, sawa, lakini wao utekelezi Mungu anayetaka laana. Laana ni nini? Laana ni mapigo, tamko la Mungu la mabaya kwa mtu asiyetaka kutii sheria zake. Narudia tena. Sasa ukisoma hapa utaona hao wana wa Israeli walikuwa kwenye safari ya kwenda Kanaani. Sawa sawa na wewe na mimi tuko kwenye safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Akawakumbusha, anaposema Kumbukumbu la Torati anawakumbusha sheria alizowapa. Sasa wanatembea, wanaenda nchi ya ahadi, anaamua kuwakumbusha. Mungu anamwambia Musa, waambie. Sura 28 mstari wa kwanza hadi 14 anawaambia iwapo kama watasikiliza na kutenda sheria zangu, baraka hizi zitawafuata. Ina maana kwamba tumekombolewa na laana ya Torati, lakini usipofuata yale yote mabaya yanarudi. Ndio maana leo nashuhudia watu biashara haziendi, magonjwa yameandama, sababu hawataki kutii sauti ya Mungu. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kutembea kwenye maisha ya wokovu, laana unaweza ukasababisha wewe mwenyewe. Laana ni mapigo, mateso, ndio maana yake. Sasa ukisoma sura ya 15 inazungumza hapo, anasema hivi, na anaruhusu watesaji. Sisi sio mtu wa kupagawa na mapepo. Sasa hivi tunashuhudia watoto wa Mungu wanaonewa kama sio watoto wa Mungu. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tuamuru mapepo. Sasa unaweza ukasema wakati mwingine hujatenda dhambi, lakini unaweza ukaonewa. Si unanielewa? Shetani anaweza akakuonea kama huna nguvu ya Mungu. Yaani mapepo ukitenda dhambi anaingia, lakini kama hukutenda dhambi mtakatifu kweli, lakini usipokuwa na nguvu ya Mungu anaingia. Wala hujatenda dhambi, lakini nguvu huna. Si wanakuja huko anaingia. Ukisoma Mathayo sura 12 mstari wa 40 na 43 hadi 45, Biblia inazungumza kuhusu pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji. Hapo Yesu anazungumza kuhusu pepo. Yaani pepo tunapozitoa mtu anafunguliwa akiwa hajajazwa nguvu za Mungu za kutosha. Wale jamaa wanarudi. Jamani, mnanielewa? Sasa unaweza usitende dhambi, unaishi maisha yako, lakini nguvu za Mungu unazikataa. Kwa hiyo mapepo wanarudi. Sasa hawa Waisraeli waliokoka, Mungu anawakumbusha kama hawataifuata sheria na maelekezo ya kuishi maisha matakatifu na kutenda anayoyataka yatakayowapata.
Kwa mfano, Mungu ameagiza katika Waebrania 10:23-25 kukusanyika pamoja, alafu wewe hutaki kukusanyika pamoja. Kwa nini mapepo yasije? Magonjwa yasije? Haya, kutoa mafungu ya kumi, jana nimezungumza sana, sitaki kurudia hapo. Mungu amesema tutoe zaka. Katika Malaki anasema utalaaniwa. Laana ndio mapigo. Jamani, mnanielewa? Unasema kweli hauna laana, lakini usipotoa mafungu ya kumi, laana, mapigo. Sasa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 58 hadi 61. Naomba mtu nisomee kwa sauti kubwa, ikiwezekana tumia mic ili usikie magonjwa yanatoka wapi. Torati 28 mstari wa 58 hadi 61.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Huyo ni Mungu anazungumza na watu waliookoka, anawakumbusha. 45.
Mstari wa 45. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe.
Laana hizo zote zitakujia juu yako na kukupata wewe kama umemjua Yesu alafu unachanganya changanya, laana hiyo, mapigo, yani mapigo hayo. 21 hadi 22. Sura hiyo 28.
21 hadi 22.
Kumbukumbu la Torati 28, 21 hadi 22.
Bwana atakuambatanisha na tauni
Magonjwa yasiyotibika.
hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Haya, 27 hadi 28.
27 hadi 28. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
Bwana atakupiga, ndio hiyo laana, mapigo.
na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa.
35. Unaona hiyo, utasoma sura hiyo yote wewe peke yako.
35. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito usilopata kupozwa tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa.
Haya, soma 58 hadi 61. Tumalizie sasa hapo, ndo anatamka sasa. Anasema kila hata katika hata yasiyoandikwa kwenye Torati, Biblia.
58.
Hadi 61.
Kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya torati hii
Kama hutaki kutunza maneno ya Torati, yani sheria ya Mungu, Biblia,
yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili na fahari na utisho.
Biblia hii, la fahari, Upate kulicha jina hili la fahari na utisho. Jina gani tulilopewa? Jina la Yesu. Yaani hutaki, ngoja hapo hapo, rudia tena hapo.
Bwana Mungu wako.
Upate, kama hutaki kulicha jina, hebu sikiliza hapo kwa makini hapo, rudia tena.
Kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho,
La utisho,